Mambo vipi? Mimi naitwa LATY na hii hapa ni Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube ni Rick Media. Instagram page yangu ni LATY kisha ongezea TZ. Ukisikia global mara nyingi tunaamini dunia eh? Kuna global warming, Global International, Global DMK na vitu kama hivyo. Niko na mshikaji kutokea nchini Tanzania ambaye anafanya vitu vingi sana kwenye nchi za watu. Tunamfahamu kama Global DMK ama DMK. Mimi namuitaga DMK. Ni aje bro?
Safi, mambo vipi?
Safi. Kwanza Bongo umekuja tokea lini, lakini how do you feel toka umekuja hapa?
Na kama wiki 3 sasa hivi and I feel good. Feel good to be home. Yeah.
Sisi huku bwana masuala ya maski maski hatuna kabisa. We live our life na vitu vingine. Kitu gani ambacho umekuja for the first time ukashangaa, he?
No mask. Of course I knew about it, lakini sikutegemea kama itakuwa to that extent. The moment nime land at the airport, naona hakuna mask, hakuna mtu amevaa mask. Na mimi for the first time nikaitoa sababu nimesafiri for like 17 hours nimevaa mask tu ndani ya ndege, so it was refreshing, yeah.
Wengi wakipita kwenye page mbalimbali wanaona kama wanaitwa DMK Global na vitu vingine. Historia fupi kwako, DMK ni nani na ilianzaje kwa DMK Global?
Actually, DMK is my initials. That's my name actually. It's initials from my name. D stand for Dickson, MK stand for Mkama. So my name is Dickson Mkama. So I use my name as my brand name. Yeah.
Na hivi vitu ambavyo unafanya kwa historia fupi, watu wanaona let's say unajiita DMK Global, what is stand for global? Yani kitu gani ambacho unafanya mpaka ukasema uje na DMK Global?
It's worldwide because global means worldwide, universe. Yeah.
Nimeona pia una DMK Media na concerts. Ya, nadhani kwa faida ya watu wengine maybe vinahusika na nini na vinafanyaje kazi?
For today, sitaongelea sana DMK Media kwa sababu za binafsi. But concert, yes, we do concert productions worldwide, mostly in America and Europe, and now we've started doing Dubai, pamoja na nchi zingine za Africa. We're expanding. That was the idea behind the name Global. Yeah.
Na ukisema concept huwa mara nyingi unahusisha house parties ama ni events za aina gani?
No, we don't do house parties. We do concerts, like major concerts, arenas, major venues, clubs, big clubs. Yeah.
Okay, ukirudi nyuma, kipindi cha nyuma ulikuwa una invite wasanii wengi sana kutokea hapa nyumbani waje kule wanafanya shows. Lakini siku hizi naona kama imepungua, haiko hivyo. Though pia mwaka huu tulitegemea moja ya mtu ambaye nimeona pia kwenye page yako unampost sana, NANDY, alikuwa ana show huko, lakini concerning corona ikashindikana. Nataka nijue mawasiliano yako kati ya wewe na hao wasanii ambao unatoka hapa nyumbani unawaita huko, inakuwaje, wanakujaje kufanya shows ama inakuwaje?
Actually sio miaka ya nyuma, but this is one of the things that we do. Kampuni zetu zinafanya. Naposema kampuni zetu namaanisha DMK Global Promotions, alafu kuna Mapromo na kuna Safari Entertainment. Tuko three people, me and my partners ambao tunafanya hivi vitu, na kila mmoja ana kampuni yake, lakini tunapofanya tunafanya kama tunafanya pamoja. Ni miaka yote tumekuwa tunafanya, na mwaka huu kilichokwamisha ni corona tu, na nafikiri kama umeona mwanzoni, alikuwa sio NANDY peke yake kwa mwaka huu. This summer like kuanzia mwezi wa August 20th ilikuwa ni Diamond USA Tour ambayo tulitangaza sana tu pia, na kama unakumbuka mwaka huu February 29th tulifanya Diamond in Los Angeles. Yeah, kwa hiyo baada ya ile ilikuwa inafuata hiyo ya NANDY mwezi wa 5 ambayo ilikuwa ni the beginning of the summer, and then baada ya NANDY ilikuwa inafuata Diamond, then after Diamond ilikuwa kuna msanii mwingine angefuata, but all this has been hurted by the pandemic, yeah.
Kwa kumbukumbu zangu nakumbuka mwaka jana ulikutana na Diamond huko huko nchini Marekani and mkaenda ofisi kama za GRAMMY hivi. Yeah, mkaenda ofisi za GRAMMY na vitu vingine. Blaza, hem tuambie GRAMMY mwaliko ulitoka GRAMMY ama kwa sababu wewe ni brother ambaye upo kule uliamua ukasema mdogo wangu ngoja nikupitishe basi kuna sehemu uzione?
Actually ilikuwa sio mwaka jana, ni mwaka huu in February, kipindi ambacho alikuwa amekuja Los Angeles kuja kwenye show, yeah. We were invited, sisi ni wadau wa muziki. Kwa hiyo unapokuwa unasema wadau wa muziki, maana ya kwamba this the whole entertainment industry, we are somehow connected, na ni moja ya vitu ambavyo tunavifanya kuhakikisha kwamba mziki wetu unafika sehemu mbalimbali, hasa nje ya Marekani, I mean nje ya Tanzania. Kwa hiyo yeah, some of those is a process ambayo tulifanya sisi na tuna naposema sisi, narudia tena, ni mimi pamoja na wenzangu wa Safari Entertainment pamoja na bwana Peter Rigate wa Mapromo. Kwa hiyo tulizifanya hizo na tukahakikisha kwamba when he was there, tume reach out to the Grammy people and they were very welcome, and we went, we sat down na wakatusikiliza, na I think the rest is history. You see what's going on now, yeah.
Okay, concerning what is going on now, what is going now, imementioniwa Diamond, Rayvanny pamoja na Zuchu ambaye ni msanii mpya huyo ambaye ametambulishwa mwaka huu kabisa. Wako consideration concerning ya Grammy, lakini kwa Tanzania, lakini vile vile kwa Nigeria yuko Skales.
Yeah, kwenye shortlist, yeah. Scales.
Tukirudi kwa Tanzania, cause it's a home, the place ambayo tunaweza tukaongelea zaidi. Watu wamekuwa confused maana ya consideration. Hatujapata maybe elimu ya kutosha nini hasa maana ya consideration. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye ofisi za Grammy, mliongea na watu wa Grammy na vitu vingine. Hebu tuambie, kwa Grammy wakisema consideration huwa wanamaanisha nini?
Unajua jinsi ambavyo inatokea, kuna wanamuziki wengi sana duniani, na let's talk about Africa in general. Kuna wanamuziki wengi Afrika, na unaposema kwamba wamekuwa considered, maana yake ni kwamba wameingia kwenye ile pool la wanamuziki ambao wako considered. Sasa inavyokuwaga ni kwamba unakuta kuna wanamuziki wengi wanakuwa considered, let's say wanamuziki 100, lakini inapokuja kufika kwenye nomination unakuta labda ya kile kipengele cha world music unakuta labda kina only 5 nominations for example, ambao unakuta labda world music ni jina kubwa, na unakuta lakini mle unakuta kuna category moja tu, labda kutoka Afrika msanii mmoja, alafu unakuta mwingine labda katoka Europe, umeona eh? Mwingine katoka sio wapi. Kwa hiyo ndio Caribbean, lakini ina include ile world music. Sasa kwenye ile pool unakuta wasanii wengi wako labda 100, let's say, au 80 or whatever, and then baada ya hapo sasa ndio wale board yenyewe ya Grammy Academy inakuja inakaa inaangalia sasa katika hawa watu wote, wanamuziki wote ambao wako mle, who can make the shortlist. Ile shortlist inapokuja sasa ndio unakuja kutoka 50, kutoka 100 mpaka 50, then labda kutoka 50 mpaka 20, then 20 mpaka labda ndio inakuja sasa kwamba 20 mpaka 5. Sasa to be considered kwenye ile shortlist peke yake tu is a big achievement, kwa sababu like I say kuna wanamuziki zaidi ya 1000, 2000 au 3000, hata 10,000 I guess I can say hapa Afrika, lakini mtu amemake ile shortlist mle, maana yake anafanya vizuri. Yeah, kuna vitu vingi of course wanavyoangalia, sio tu kwamba labda mziki wako umemfikia nani na nani, but wanaangalia streaming, wanaangalia vitu vyote hivyo. Sasa ukija kwa hapa Tanzania kwa mfano, let's say streaming ndio peke yake, ukiangalia utakuta kwamba wanamuziki ambao wamekuwa mentioned kwenye shortlist wako kwenye the highest number of streaming ya muziki hapa Tanzania. Alafu labda viewers for example, wale wanamuziki ambao wamekuwa mentioned, unakuta ni wanamuziki wale wale ambao pia kwenye viewers ndio wanaongoza kwa Tanzania. Kwa hiyo wanaangalia vitu vingi, sio tu kitu kimoja, yeah.
Kwenye hii consideration tunaruhusiwa kuvote?
Kwenye consideration, people like us, let's say just regular people, haruhusiwi kuvote. Na watu wanaovoti ni wale watu wa Grammy Academy wenyewe ndio wanaovote wenyewe, kwa wale Academy members. Nafikiri hata umeona walivyokuwa wamemention zile, walikuwa wana tag ile Academy members, wanasema Academy members blah blah blah. Kwa hiyo wale ndio wanaovote, kwa sababu mwisho wa siku voti za watu wengine zinakuja pale ambapo nomination sasa zimetoka. Let's say msanii fulani amekuwa nominated, then watu wengine ndio wanaweza wakavote kwa ile, lakini kwenye hizi na consideration tu hizi ni wao Academy members wenyewe ndio wanaovote.
Okay, tukirudi kwenye tuzo, Ukizungumzia Tanzania, we used to have Kilimanjaro Music Awards, lakini kwa sasa hivi hatuna tuzo wallahi tena, yani kama hujui yani na imekuwa wasanii wetu exciting kupata tuzo, yani we need that kwa sababu inachangamsha game ya muziki Tanzania na vitu vingine. Wenzetu wana tuzo nyingi sana. Yani unaweza kusikia Oscar yuko pia, hata msanii wa muziki anawekwa huko, sijui MTV na vitu vingine. Nyinyi kama mabrother ambao ni watu ambao mnapenda entertainment ya Tanzania na mna participate mkiwa huko, lakini mna participate kwa nyumbani, hamjawahi kukaa DMK Global Safari Entertainment na that guy Mapromo, maybe mtengeneze tuzo ambazo zitakuwa special kwa ajili ya muziki wa Tanzania ama muziki wa Afrika Mashariki?
My promo. Honestly speaking, yes, we have been considering that. Na moja ya vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi, hicho nacho ni kimojawapo. Tunaangalia jinsi ya kufanya tuweze kuincorporate Baraza la Sanaa hapa Tanzania kwa waweze kuhusika na pia kuweza kuincorporate what entertainment media za hapa hapa Tanzania na ziweze kuhusika mle ndani. Ni kweli ni kitu ambacho tunakifanya kwa sababu tunafikiri kwamba tuzo kidogo zinaongeza chachu kwa wasanii wenyewe kuweza kujituma na nini, lakini tuzo zenyewe zinatakiwa zi make sense, kwa sababu kama hazi make sense unakuta watu wanakuwa wanazidharau. Mtu anaona, "Ah, tuzo gani hizo?" Sijui umeelewa. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho hata mtu akikisikia kwamba jina lake limekuwa mentioned kwenye tuzo zile anaona yes. Kwa hata mtu anapokuwa anafanya kazi, anafanya kazi akitegemea kwamba nataka mziki wangu mwaka huu na mimi niweze kupata nomination fulani. Kwa tuzo zenyewe zinatakiwa ziwe ziheshimike. Sasa na ili ziheshimike lazima ziwe zinapitia viwango fulani ambavyo vinafanya tuzo zile ziheshimike. Kwa hicho tunakifanya na pindi everything ikiwa ready, of course tuta announce na vitu vitaendelea.
Okay, everything is good ready, mta announce na itatokea. Inaweza kuchukua ndani ya muda gani? Mwaka, miezi? Brother, ni muda mrefu hatuna tuzo.
I know, na ni kitu ambacho kweli tumekifanya kwa muda sasa hivi na naweza nikasema maybe ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka, yeah.
Yeah, so but after this tutegemee mwakani tunaweza tukaa na hicho kitu.
Inshallah.
Okay, inshallah. Concerning kwenye muziki wa Tanzania, I know huko kuna kuwaga na Watanzania, mnajua kabisa ukienda ule mtaa bwana, yani mnasalimiana kibongo kabisa na vitu vingine kaa hizo. Kuna okay, unaweza ukapokea.
Hiyo asubuhi.
Nianze?
Ilikuwa ni alamu, nilikuwa nimeseti alamu kwa ajili ya shughuli zangu. Kwa hiyo nilikuwa na dakika nilikuwa natakiwa, kwa hiyo nimeseti alamu.
Okay, tunamaliza sasa hivi. Okay, tukizungumzia bongo, yani tunaamini kwamba huko mlipo kuna wabongo wengi sana, mnakutanaga, mnajua kabisa ukienda sehemu fulani bwana pale kwa mbongo. Na pia nilipata story kuna mbongo ana nyumba zake za kupangisha huko huko. Huwa nyimbo gani sana zinapendelewa na Watanzania sisi wenyewe kuzisikiliza tukiwa sehemu za watu? Na je, kuna ukweli wowote kwamba redio za kule zikiplay nyimbo ya msanii wowote wa kule zinatakiwa zimlipe?
Honestly speaking, kwa kule yes. Kuna vitu vinaitwa royalty na radio cannot just play somebody's music without getting paid. Na unavyosikia kwa mfano umefungua radio fulani ukasikia wimbo umepigwa, maana yake nini? Maana yake ni kwamba yule msanii, record label, producer, songwriter, yani watu mbalimbali mle kuna hela fulani wanaingiza kwa sababu mziki wao umepigwa. Mimi siwezi nikasema tu kwamba labda okay, nimefungua media yangu na radio yangu, then natumia nyimbo za wasanii wengine kuwa entertain watu, au sio? Alafu watu wanasikiliza, wanapenda. Ndani ya mziki huo ambao mimi naupiga kuna matangazo ndani yanalipa, mimi kama media napata pesa, si ndio? Na kwa sababu sinalipwa, kuna matangazo ile kuna Vodacom wananilipa, mimi kama media napata pesa, alafu then msanii ambaye nyimbo zake nazitumia ku entertain watu na kuwafanya watu wasikilize radio yangu, yeye hafaidiki chochote. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kweli kwamba artists get paid from airplays. Yes. Yeah.
Na concerning nyimbo za bongo kupigwa, yani Watanzania nyimbo gani hasa wanapendelea huko?
Unasema Watanzania kwenye nini, kwenye labda majumbani au events?
Yani let's say labda mkikutana kwenye events, mkiwa labda majumbani ama mkiwa mna ride, yani mnakuwaga na zile movement zenu.
Okay, kila mtu ana nani yake kusema ukweli, kila mtu ana upendeleo wake. Kwa mfano Hata ukiwa hapa Tanzania unaweza kukuta mtu anasikiliza sijui nyimbo za nani, za fulani, za fulani. It's the same thing over there. Watu wanapenda kukuta mtu, yani hata kule kuna hizi nini wanasema hizi kama team team hapa, sijui team team, sijui mtu sijui team nini, sijui team nini, na kule zipo hivyo hivyo, kwamba kwa sababu unajua ni Watanzania wale wale, tofauti tu ni kwamba wapo nchi nyingine. Kwa hiyo mambo yanayoendelea hapa hata kule yanaendelea, yako hivyo hivyo, yeah. Kwa sisi kama sisi huwa tunachokifanya, sisi tunafanya sana promotion ya muziki wa Tanzania Marekani, ambapo tuna promote sana muziki hii bila hata wasanii wenyewe kujua. Umeona, kwa sababu sisi at the end of the day we are promoters. At the end of the day kwamba msanii ambaye anakuwa na hit kule ndio msanii ambaye tunamuita tunafanya naye kazi. Kwa hiyo ni lazima tupromote kazi za wasanii kule ili kusudi tuone kwamba nani watu wanataka kumsikia. Kwa hiyo ukiona kama tumemleta msanii fulani, maana yake ni kwamba ndio watu wanamtaka kule. Sio kwamba labda mimi kama DMK au Bwana Ligate au Bwana Batamula ndio amemtaka yule msanii amempenda, hapana. Ila ni kwamba watu wanakuwa ndio wamemtaka. Sometimes unaleta msanii ambaye hata mimi mwenyewe nyimbo zake sisikilizi, lakini the majority ndio wanamtaka yule. Yeah.
Cha kushare na sisi kabisa concerning what you are doing there, kazi zako, what your plan. Japo anasema plan hutakiwi kuzielezea sana, hutakiwi have to action, lakini cha kutumotivate basi sisi vijana.
Yes.
Unajua tukiwa hapa mtaani mara nyingi tunapigana story za nje. Afu hatujafika wala nini. Huwa tunaoneshana picha tu. Yaani kuna watu wanaishi nje wako hapa hapa.
Kuna watu wako hapa lakini yani akikuhadithia New York utafikiri
Kafika yani anajua hadi mitaa, anaweza kukuhadisia the history mpaka unajiuliza.
Right.
Tuambie kitu sisi ambao tunatamani maybe tufike huko, hatujui. Unajua kuna vitu vingi tunavisikia kwamba bora Bongo mwanangu, kule kuna unajua kule kuna maisha magumu kuliko hapa. Lakini kuna watu wanaishi, kuna watu kama nyinyi ambao mpo kule mnafanya pia na sisi tuwe motivated kuangalia na vitu vingine.
Kitu ambacho naweza nikasema kwamba of course we were fortunate enough tumeweza kwenda Marekani na kuishi na kufanya shughuli zetu kama kawaida, lakini pia vile vile nchi ile sio kama kuna maisha magumu, ila maisha magumu yako popote. Hata hapa Tanzania kuna watu wana maisha magumu, kuna watu wana maisha ambayo ya afadhali. Na siku zote wanasema kwamba if you work hard it pays off. Sasa kama upo kule alafu ujitume, fanye kazi, of course maisha yako yatakuwa magumu. Tofauti labda ambayo naweza kusema kwamba ya Tanzania na kule ni kwamba hapa unaweza ukajituma afu bado maisha yakaendelea kuwa magumu. Lakini kule, to be honest, ukijituma maisha yatakuwa mazuri tu, kwa sababu ni wewe, wanasema it's the land of opportunity. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu jinsi unavyojituma na ndio jinsi ambavyo unaweza kurahisisha maisha yako. Kwa hiyo sasa sana kuwashauri vijana ni kwamba tujitume. Tujitume, tufanye kazi, sio lele mama. Kuna watu wengine wanafikiri labda kule hela labda kuna wengine wanasema labda ziko zinakotokota barabarani. Hamna. Ni wewe mwenyewe tu.
Thank you for your time, bro.
Thank you.
Okay, kuna ngoma moja inaitwa Work Hard Pay Hard. So mimi nakushauri hata wewe jitume, kisha vitu vingine viendelee. Mimi naitwa LA Double Twin, hii hapa ni Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter ni kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube ni kama Rick Media. Mimi naitwa LA, behind the camera ni Director Mo.